Halo.
Halo, habari za leo?
Salama, habari za huko?
Nzuri kabisa. Mimi naitwa Lembe Saitoti.
Nani Saitoti?
Lembe Saitoti, niko Arusha mjini.
Ndio Saitoti, karibu.
Asante. Jana tulisikia kuwa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakichochea vurugu huko Loliondo ili serikali isiweke alama za mipaka eneo hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi ni kwa nini serikali inashindwa kuchukua hatua kali kwa watu hao wanaotishia amani ya nchi yetu?
Ndio Saitoti. Halo?
Ndio. Nasema hivi ni kwa nini serikali inashindwa kuchukua hatua kali dhidi ya watu hao?
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ndio, asante.
Asante sana Saitoti. Nashukuru sana. Haya, Saitoti anasema serikali kwa nini haichukui hatua kali dhidi ya wanaosababisha uchochezi huko Loliondo. Tunashukuru sana kweli anachokisema, kwa sababu unajua jambo hili bahati mbaya hata wananchi wenyewe wa Loliondo linawakwaza sana. Kwa hivyo wako baadhi ya watu ambao wangependa tuchukue hatua kali. Nataka kuhakikishia wananchi wa Loliondo kwamba serikali iko macho, kama nilivyosema hapo awali kwamba tayari vyombo vyetu vya dola vinafanya uchunguzi ili kuwabaini wote ambao wamehusika kufanya uchochezi huu, na wakati uchunguzi wetu utakapokamilika wote watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo Saitoti, sio na wasiwasi, hatua kali zitachukuliwa. Halo?